Na pia mtu unapopata mchumba lazima ujieleze, ujifunue moja kwa moja kwake jinsi ulivyo, ujifunue. Yaani unaposema kujifunua, hapa mnielewe vizuri, sijasema kwamba kama ni mwanamke ukajifunue nguo. Simaanishi hivyo. Hapana, sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha hivyo. Yaani mueleze, Tafadhali, sio kwamba mwanze majaribio kabla ya ndoa, hapana. Ina maana kwamba jifunue kwake, mweleze jinsi ulivyo, mweleze hata kama kulikuwa na changamoto fulani, mweleze wazi wazi, usimfiche. Hata kama ni ugonjwa, una changamoto fulani ya ugonjwa, na mweleze wazi wazi kwamba kwa kweli umenipenda ndio, lakini mimi na changamoto hii ya kiafya. Na huyu anakuambia kwamba hakuna shida, mimi nakupenda, hakuna shida. Anasema hakuna shida. Kwa hiyo kuna kitu namna hiyo. Na hata kama mtu ulishapata kwa mfano changamoto, ulifika mahali ya akili zikawa nyingi zikachanganyika, lakini baadaye ukajirudia hali nzuri, unamweleza waziwazi kwamba miaka 5 iliyopita huko akili zilikuwa nyingi zikachanganyika kidogo, lakini baadaye mambo yakaenda sawa. Hii ndo hali yangu. Unamweleza hii ndo hali yangu. Sasa yeye atapima kwamba aone kwamba hiyo sio shida, mimi nakupenda licha ya kwamba akili ishakuwa nyingi huko nyuma. Yeye mwenyewe ataamua. Lakini ukificha na mkafunga ndoa na baadaye yakatokea matatizo fulani, na baadaye akaja kugundua kwamba kabla hujaingia uchumba huko nyuma huko ulikuwa na changamoto ile na ulimficha kwa makusudi, ana haki ya kwenda kwenye mahakama na kulalamika, mahakama ya kanisa na kulalamika na kusema kwamba huyu wakati tunachumbiana alishakuwa na changamoto fulani lakini hakuniambia, tumefunga ndoa, jambo hili limejitokeza. Kwa hiyo sasa tujitahidi, ndio maana nasema kwamba jifunue, moyo wako jifunue, sio ufunue nguo zako, hapana, jifunue moyo wako kwa mchumba mwenzako, mweleze yaliyo ya kwako, yeye mwenyewe aseme kwamba sasa kwa kweli hakuna shida, changamoto hii tutakabiliana nayo huko mbele, hakuna shida. Kwa hiyo uwe wazi na udhamirie kufunga ndoa.